Jinsia ya kike, sema amen. Haleluya. Unajua nimesema hilo nikiwa na maana tu nzuri, sema amina. Wakati huo tufungulie Waebrania 11:6. Kwa nini nimezungumzia hivyo kwamba na mke mwenye nimeoa na mke mwenye jinsia ya kike? Sasa hivi hata wanaume wanaolewa, si ndio jamani? Si tunasikiliza huko? Bwana Yesu asifiwe sana. Najivunia kwa sababu Mungu amenisaidia. Sema amen. Waebrania 11 mstari wa 6.
Ibrania 11 mstari wa 6 anasema
Nisaidie kumpa maiki. Waebrania 11:6.
6. Tasoma tu sauti hapo tutafika.
Ndio.
Anasema lakini pasipo imani
Lakini pasipo imani,
haiwezekani kumpendeza,
lakini pasipo imani haiwezekanagi kumpendeza.
kwa maana mtu amwendeaye Mungu
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu
lazima aamini kwamba
lazima aamini kwamba yeye yuko
yeye yuko na kwamba huwapa thawabu
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
wale wamtafutao.
Ishi hapo. Somo letu kama unaandika, andika kuwa na imani yenye viwango. Kama unaandika, andika somo letu kuwa na imani yenye viwango. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Yesu atukuzwe. Je, ni nani anayestahili kuwa na imani yenye viwango? Je, ni mtu wa aina gani ambaye anastahili kuwa na imani ya viwango? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Anayestahili kuwa na imani yenye viwango ni mimi na wewe, sema amina. Anayestahili kuwa na matendo ya kielelezo katika utukufu wa Mungu ni mimi na wewe, sema amina. Tukiwa na imani ya viwango, tukiwa watu wenye kumwamini Mungu, tukiwa vijana wenye kumwamini Mungu, tukiwa kanisa ambalo lina msimamo yenye imani ya viwango, tutamwona Mungu. Sema amen. Tunaona mfano mzuri kwa yule mwanamama aliyekuwa anateseka kwa muda mingi. Yule mama alitoka na damu miaka 12. Tusomee Luka hapo. Luka 8:10, Luka 8:43. Tunapaswa kuwa na imani ya viwango ili Mungu ajitukuze kupitia sisi. Sema amen.
Amen.
Tunapaswa kuwa na imani yenye viwango ili nini? Mungu ajitukuze kupitia sisi. Tusomee
Luka 8:43.
8:43.
Sema na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu
Na mwanamke mmoja ambaye aliyekuwa anatokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamikiwa
muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamikiwa mali zake zote
mali zake zote, aliwapa waganga, asipate hata kupona na mtu yoyote.
kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote.
Bwana Yesu aishi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona mfano mzuri, imani yenye viwango. Wakati Yesu anahudumu au wakati Yesu anafanya kazi ya Mungu au wakati Yesu anatangaza habari za Mungu, alikuwa na imani yenye nini? Yenye viwango. Ile imani yenye viwango ikaleta matokeo mazuri. Ile imani yenye viwango ikaleta matokeo yanayompendeza Baba wa mbinguni. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akakutana wakati ule umati umesongamana, wakati watu wanamfuata Yesu Kristo, wakiwepo watu wakubwa. Nikisema watu wakubwa, walikuwepo hata mawaziri, walikuwepo hata wale wanafunzi wake wazoefu sana. Lakini wakati wanatembea, wanaenda, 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 lakini akakutana yule mama akawa anafuata ule umati wa watu. Yule mama wakati anatembea anafuata umati wa watu, akaligusa tu pindo la Yesu. Yule mama, sikiliza nikwambie, alikuwa na imani kubwa. Sema amen.
Amen.
Alikuwa na imani ambayo italeta mabadiliko katika maisha yake. Yule mama akaweka imani ambayo ipendezaye Mungu, alafu ikaonekana matokeo ya kugusa lile pindo la Yesu. Sema amina. Baada ya hapo alipogusa pindo la Yesu, sikiliza nikwambie, kabla hajagusa pindo, kabla hatujafika hapo, nataka nikueleze kitu kimoja. Yule mama wakati anahangaika na matibabu, yule mama wakati anatembea huku na kule, alitumia pesa nyingi, alitumia mali nyingi kupoteza, alipeleka kwa waganga, lakini hakupokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu unayenisikiliza leo, sikiliza nikwambie, Msaada utokao kwa Mungu ukiwa na imani yenye viwango. Na huwezi ukawa imani ya viwango bila kumwamini Mungu. Huwezi ukawa na imani ipendezayo Mungu usipochukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini kuna mambo unayopitia ambayo yanasibu maisha yako, na yamkini kuna majaribu unayopitia yamekamata maisha yako, lakini ukimwamini Mungu, haleluya, Yesu atagusa pindo lako, Yesu atafanya jambo la tofauti, Yesu atagusa hitaji lako, Yesu atajibu hitaji. Funza mambo ambayo yatakufanya wewe kuwa na imani ya viwango. Sema kulisoma neno la Mungu, andika. Sema kusoma neno la Mungu. Ili uwe na imani ya viwango unapaswa kulisoma neno la Mungu. Ili uwe na imani ya viwango, ili uwe na imani ya viwango lazima usome neno la Mungu au ushikilie neno la Mungu. Yohana 15:7. 15:7 Yohana. Nitaenda haraka kidogo ili kwamba tuwasaidie wanafunzi. Ili uwe na imani ya viwango.
Yohana 15:7.
15:7.
Ninyi mkikaa ndani yangu
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno ya Kristo yakikaa ndani yetu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
ombeni mtakalo lolote naye Bwana atatupa. Sema amina kama unanisikia.
Amen.
Sema amina yenye nguvu.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, tukilishika neno la Mungu, wewe mama unayenisikiliza, ukiliweka neno la Mungu ndani ya maisha yako au ukiweka neno la Mungu katika maisha yako, lazima Mungu atafanya jambo la tofauti, na lazima Mungu ataweka imani ya viwango katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii watu wanakosa imani ya viwango kwa sababu wameliweka neno la Mungu pembeni. Leo tunakosa vijana wenye imani ya viwango kwa sababu wameliweka Biblia pembeni. Lakini wakijitokeza vijana ambao watashika neno la Mungu na kuliweka katika maisha yao, au neno la Mungu likakaa mioyoni mwao, tutakuwa na kanisa nguzo iliyo bora. Sema amina.
Amen.
Lakini pia wakina mama wakijitokeza wakalishika neno la Mungu, watoto nao hivyo hivyo, akina baba nao hivyo hivyo, wazee wa kanisa nao hivyo hivyo, mashemasi nao hivyo hivyo, tutapata kanisa lenye viwango. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pointi namba 2, pointi namba 1, kama unaandika, nikasema kulishika neno la Mungu katika maisha yako. Pointi namba 2, amini pendo la Yesu. Yohana 3:16. Amini pendo la Yesu. Tutatumia dakika chache, baadaye tutaenda kwenye maombi.
Yohana 3:16.
Alafu Yohana 3:16, baadaye uandike tena Rumi 5:8. Karibu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Washirika wa kanisa la Pete, na wewe ambaye sio mshirika unayetusikiliza, ukiliamini pendo la Yesu, ukimkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako, nikwambie kitu, utakuwa mtu mwenye imani ya viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Amini pendo la Yesu. Jua na fahamu kwamba Yesu Kristo alikupenda kwanza wewe mwanadamu. Kabla wewe hujampenda Yesu, fahamu kuwa Yesu alikupenda kwanza, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Yesu alionyesha upendo wa dhati. Yesu alionyesha upendo wa pekee kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kitu kingine kitakachofuata, kama Yesu alitupenda, na sisi tunatakiwa tuwe vipi? Na sisi tunastahili au tunatakiwa tumpende Yesu Kristo atawale maisha yetu. Maana yake ni kwamba unapaswa uokoke, unapaswa umwamini Mungu, unapaswa usimame katika misingi ya Mungu, unapaswa usimame pia hata katika imani ipendezayo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanasema nampenda Yesu, Unampenda Yesu ndio, lakini tukichunguza au ukiangalia matendo yako kwa watu wanaokutazama, hiyo sio hali ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunatamani au leo tunastahili tubadilike, tunatakiwa tubadilike, tuliamini pendo la Yesu kwa upya. Ukiliamini pendo la Yesu kwa upya, mabadiliko makubwa ya imani ya viwango yatalipuka. Sema amen. Lakini ili kwamba mabadiliko makubwa ya imani ya viwango itokee, kwanza ni lazima ujue ya kwamba Yesu alionyesha upendo kwako, na wewe unastahili uonyeshe upendo la Yesu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine unaweza ukafikiria ni kwa namna gani mimi nimpende Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifikiria pia ukiwaza wakati mwingine unashindwa, utawezaje kumpenda Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unashindwa kwamba unawezaje kumpenda Kristo? Angalia thamani kubwa ambayo Yesu Kristo aliyeitoa pale msalabani kwa ajili yangu. Thamani kubwa ambayo Yesu Kristo aliitoa kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika ni ishara kubwa ya sisi kukombolewa katika hali ya utukufu ule wa kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili kwamba tukue katika imani ya viwango, na baba nikasema kwamba pointi namba 3, amini pendo la Yesu katika maisha yako. Tunaendelea. Hiyo ni pointi namba 2. Pointi namba 3, achana na mambo ya mwili. Hapa sasa tutagusa watu fulani. Amini ndio. Pointi namba 2 nikasema amini pendo la Yesu. Pointi namba 3, achana na mambo ya mwili. Kama unaandika pointi namba 3, ili uwe na imani ya viwango lazima uchukue hatua ya kuachana na mambo ya mwili. Galatia 5:19. 5:19 Galatia. Ndiyo haya: uasherati, chafu, ufisadi,
Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yote yanayofanana na hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi hapo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini vijana naomba, kanisa naomba tusikilizane. Tukiachana na mambo ya kimwili au tukiachana na mambo ya mwili, tunafahamu na tunajua kwamba mambo ya mwili huwa hayampendezi Mungu. Jamani, si ndio?
Amen.
Tunakubaliana na hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya mwili huwa wakati wote hayampendezi nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni machache sana ambayo yanampendeza Mungu. Yesu asifiwe sana. Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Kama unanielewa punga mkono wako juu namna hiyo, kule nyuma, kule nyuma. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiachana na mambo ya mwili kama hayo tuliyoyaona, uwizi, Bwana Yesu asifiwe sana, uongo, ufisadi, Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo kama hayo tukiachana nao kanisa, tutakuwa katika imani ya viwango. Kwa hiyo ili tukue katika imani ya viwango, lazima tuachane na yale mambo ambayo hayampendezi Mungu, yale mambo ya mwilini. Yesu asifiwe sana. Lakini tukitaka, kama tunahitaji tukue katika imani ya viwango, lazima tumfurahishe Roho Mtakatifu, lazima tusimame katika tunda la Roho Mtakatifu. Hapo tutakuwa katika hali ya imani ya viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunda la Roho Mtakatifu moja, nani ataniambia? Tunda la Roho Mtakatifu. Galatia 5:22 hadi 23 kama sikosei. Tunda la Roho Mtakatifu moja bila kusoma.
Upendo.
Mwenyekiti, vijana wako ndo walivyo. Ehe. Upendo vizuri sana. Mwingine amani, utu wema, mwingine ufadhili, mwingine. Lakini mambo kama hayo tukiyashikilia, kanisa la Mungu, tukizingatia mambo kama hayo, tunda la Roho Mtakatifu likikaa katika maisha yako, tunda la Roho Mtakatifu likikaa katika maisha yangu, tutakuwa na imani ya viwango. Sema amina.
Amen.
Geukie rafiki yako mwambie uwe na imani ya viwango.
Uwe na imani.
Mwambie tena kuwa na imani ya viwango. Lakini ili kwamba uwe na imani ya viwango, lazima tunda la Roho Mtakatifu ikae katika moyo wako. Tunda la Roho Mtakatifu itawale maisha yako. Hapo ndugu yangu mpendwa, utaishi katika imani ya viwango, imani ile ipendezayo Mungu, ile imani ambayo ina utukufu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi namba 4. Mpe Mungu nafasi au sikiliza sauti ya Mungu. Yohana 10:27. Mpe Mungu nafasi, au unaweza ukaandika sikiliza sauti ya Mungu au sikia sauti ya Mungu. Muda wa Mungu wa kusema na wewe. Kuna wakati Mungu anasema na wewe lakini haujawahi kumpa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 10:27.
Yohana 10:27 anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu,
Ndio. Kondoo wangu asikiaye sauti yangu, nami nawajua,
nami nawajua, nao wanifuata.
nao wanifuata. Bwana Yesu asifiwe. Ishia tu hapo. Yesu atukuzwe sana. Biblia inatuweka wazi, au Mungu anatueleza kwamba ni wachache sana ambao leo hii wanakuwa katika imani ya viwango. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawaisikilizi sauti ya Mungu, hawampi Mungu nafasi. Lakini ukimpa Mungu nafasi, utakuwa mwana kondoo unayempendeza Mungu. Watu wengi leo wanaangamia, watu wengi leo wanatumia vitu ambavyo wakati mwingine ishara mbalimbali ambazo hazina utukufu mbele za Mungu, kwa sababu hawana nafasi au hawana muda wa kumsikiliza Mungu au hawana muda wa kuisikiliza sauti ya Kristo. Amina. Pointi namba 5, nitaenda haraka. Pointi namba 5, hii ni pointi ya mwisho. Uwe mtu wa maombi. Yohana 16:23, Yohana 14:13, Efeso 6:18, Luka 22:44 hadi 46. Kama unaandika hizi mistari zote hatuzasoma, tutasoma mistari miwili. Alafu Luka 18 mstari wa kwanza. Aliyepata Yohana 16:23, karibu. Pointi namba 5 hiyo, uwe mtu wa maombi ili imani yako ikue katika viwango.
Yohana
16:23. Alafu mwingine andaye Yohana 14:13.
16:23 anasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote.
Ndio. Tena siku ile haututamuuliza Kristo neno lolote.
Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote
Mkimwomba yeye Mungu neno lolote,
atawapa kwa jina langu.
atatupa kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14:13.
Yohana 14:13, nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ndio. Ndio. Amen. Ishia hapo. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba kanisa ambalo litakalokuwa katika viwango vya kumpendeza Mungu. Tunaona mtu ambaye anayekuwa katika viwango vya kumpendeza Mungu lazima aamini, akimwita Mungu anaitika, kwa sababu tayari anaisikiliza sauti ya Mungu, na kwa sababu tayari ameachana na mambo ya mwili, na kwa sababu tayari ameishikilia pendo la Kristo, na kwa sababu tayari pia anamwamini Kristo kwamba ameokoka. Akimwita Mungu, yamkini kuna jambo linamsumbua. Akimwita Mungu, Mungu lazima aitike. Akilibeba hitaji lake, kwa sababu ana imani, anamwamini Mungu, na pia Mungu anampa mwanae haja ya moyo. Unajua, kabla hujaenda kumwambia Mungu, Bwana Mungu, mimi nahitaji nipate mke mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atukuzwe. Tayari kabla wewe hujamwambia Mungu, Mungu tayari ameshaona au ameshajua haja ya moyo wako, lakini wewe unaenda tu kwenda kumkumbusha, Bwana Mungu, naomba nimekuja na hili, naomba unisaidie. Lakini usipokuwa na imani, rafiki yangu, utasugua magoti, utaombewa hadi upara ushuke kule nyuma, hautajibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanainama nikizungumzia hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine usipende sana kuombewa ombewa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja leo kanisa fulani unaombewa. Unakuja leo ametokea mtu fulani unaombewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usichanganye faili. Unapochanganya changanya faili unapoteza mwelekeo, na pia ukipoteza mwelekeo tayari hata majibu ile hitaji lako halitajibiwa kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu wewe hujasimama katika imani inayoeleweka. Lakini ukisimama katika imani inayoeleweka na ile imani ipendezayo Mungu, ukimwita Baba, nimekuja kwako, nimelibeba hitaji hili, naomba unisaidie. Siku hiyo hiyo, siku ya pili, ya tatu, unashangaa, unajiuliza, mbona nimeombaomba tu kirahisi, lakini anga likafunguka, hitaji lako, majibu yako yakashuka.
Ndio.
Ni kwa sababu umeweka imani impendezayo nani?
Amen.
Mungu. Tena sio imani impendezayo Mungu, yaani unaweka ile imani ya viwango.
Amen.
Tunaelewana kanisa?
Amen.
Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Yesu atukuzwe. Pia kanisa likiomba, maombi yakitangazwa, kanisa linaomba, Mungu, kanisa hili tuna mahitaji haya, tunaomba utusaidie. Wakajitokeza vijana wenye nguvu, tunaomba kwa pamoja, tunamwita Mungu kwa imani hii moja. Wakajitokeza kina mama wanaoomboleza, wanaolia, Baba utukumbuke, kumbuka kizazi hiki, kumbuka watumishi wako, kumbuka watoto wetu, kumbuka vijana wetu, kumbuka waume zetu. Akina baba nao hivyo hivyo wanasimama katika imani ya viwango. Lazima kanisa linainuliwa kwa viwango vingine.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Bado tutaendelea kukaa, bado utapiga magoti, suruali zitaisha. Akina mama utapiga magoti, umesuka nywele nzuri, itashuka kwa sababu huna imani na kwa sababu hauombi. Lakini ukiwa na imani na umesimama katika imani ile pendezaye Mungu, imani yenye viwango, sekunde chache Mungu anashuka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mfano mzuri, wakati akina wale vijana watatu Shadraka, Meshaki na Abednego walipokuwa katika ile hali ya mfalme alipotoa amri ya kuabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipotupwa, angalia, Mungu alisimama upande wao, hakusimama. Ni kwa sababu walikuwa na imani ya viwango. Sio imani tu, imani yako ujiaminishe kwamba Mungu, mimi nisibaki kwenye ile hali tu ya kumwamini wewe. Hapana, Mungu, mimi ninakuamini ya kwamba utaniinua katika imani ya viwango vingine. Lazima Mungu atakuinua kwa sababu umejitabiria kwanza mema. Ukishajitabiria kwanza mema, Mungu anasema ndio, PRC nilipata kanisa linalotukuza Kristo. PRC wameinuka, PRC wanasema hapa ni chumba la kimbilio. Lazima Mungu atashuka, atalisimamia kanisa lake, na kanisa litakuwa kwa viwango.
Ndio.
Akina mama watainuliwa kwa viwango, watoto wetu watakuwa kwa viwango vya kumpendeza nani? Mungu.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Kama hujanielewa utanitafuta kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa, kila mmoja wetu tukimwita Mungu, lazima Mungu atokee tukiwa na imani, si ndio jamani?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini wewe ukifikiria na pia ukiangalia makanisa mengi, sio hili tu, makanisa mengi wakishaitisha tu maombi, utakuta mtu wala hayuko busy, yupo tu mtaani, yupo tu nyumbani, lakini kwa hiyo maombi hayupo. Imetangazwa maombi ya kufunga, unamwona tu labda mzee wa kanisa yuko hapa. Tukiachana na suala la mchungaji, mzee wa kanisa tu ndo anasugua magoti hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe imetangazwa maombi ya kanisa kwamba kanisa nzima tunaenda kuomba kwa imani, tunataka Mungu atutokee mwaka huu. Vijana wameomba kwa imani, tunahitaji idara yao mwakani iwe idara ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Msipoweka hiyo imani, wala kanisa letu halitakuwa. Usipoweka hiyo imani, wewe utabaki kwenye ile hali hali ile ile ya zamani. Usipoweka imani yenye viwango, utabaki katika ile hali hali ile ile ya matendo ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atubadilishe, tukue katika imani ya viwango. Na huwezi ukakuwa katika imani ya viwango usiposhikilia mambo hayo makuu matano. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe sana. Kanisa tusimame juu.